Bana, wana Simba wanaendelea kuisherehesha robo fainali yao ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia bado wanaendelea na masimango yao kwa wananchi Young Africans kwa kutofuzu hatua ya robo fainali. Mabango yanaendelea kubandikwa. Alianza afisa habari wa Simba Ahmed Ali kwamba wamefurahi hawajafuzu, ubaya ubwela. Na hapa tuko maeneo ya Kariakoo, mtaa wa Twiga na Kongo. Mikoi Kisugu analiongoza ili zoezi kwa baadhi ya maeneo haya ya katikati ya mji wa Dar es Salaam. Huyu hapa ipo hali hapa inaendelea kupata huduma ya kuwekwa ili bango, Mikoi Kisugu akiwa analisimamia kwa uzuri kabisa. Tupate mawili matatu kutoka kwake, wanachokifurahia hasa ni nini, lakini pia na mawili matatu kuelekea robo fainali yao ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mikoi Kisugu, asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tuko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu na afya njema.
Mabango yanaendelea ukiwa kama miongoni mwa wasimamizi kwa area hii ya Kariakoo. Kilichowafurahisha hasa ni nini?
Mimi nafikiri kwamba hili bango lenyewe linaweza kujibu. Moja kilichofurahisha ni msimamo ambao kundi ambalo lilikuwa katika mtani wetu, kwa maana Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tunawafahamisha wale ambao hawana simu, wale ambao ni wavivu wa kusoma magazeti na vyombo vya habari. Kwa hiyo tutawafahamisha kupitia magari yetu kwamba ukiangalia gari unaona msimamo wa klabu bingwa barani Afrika kwamba Yanga anashika nafasi ya tatu. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea na hili zoezi, tukiendelea kumuunga mkono msemaji wetu, na nafikiri ujumbe umeonekana pale. Ubaya ubwela, tumefurahi, hawajafuzu.
Hivi furaha kubwa ambayo uko nayo wewe kufuzu robo fainali ama mtani wako kutofuzu, ukisema uzigawanye kwa asilimia?
Kuto kufuzu mtani nafikiri ndio limekuwa jambo jema sana. Na ni jambo ambalo la kufurahisha. Sio kwangu mimi, kwa wana Simba wote. Na ndio maana tumeamua kuchapisha mabango haya. Na moja furaha yetu kwenda kuthibitisha ugumu haya mashindano. Kwa sababu wao mashindano haya walizania ni mashindano mepesi. Wakatafuta majina wakatupa sisi majina nani? Ya mwaka robo. Wao wameshindwa kufika katika hiyo hatua ambayo sisi tumefanyaje? Tumefika. Na ndio maana tukawapa ujumbe. Tumefurahi hamjafuzu.
Na kufuzu kwenu kawaida sio sherehe kubwa sana kwenu, ndio maana mnatenga furaha yenu kufurahi kwa wao kutofuzu.
Sisi kilichotufurahisha zaidi wao kuto kufuzu. Sisi swala la kufuzu kwetu limekuwa jambo la kawaida. Katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, ni mara ya 7 mfululizo tunakwenda katika hatua ya robo finali. Champion League mara 5, shirikisho mara 2. Maana yake tumekwenda mara 7. Sisi swala la kufuzu kwetu ni kawaida. Na ndio maana watani wetu Dar es Salaam Young Africans baada ya kujua kwamba sisi ni kawaida, wakatupa jina wakatuita sisi mwaka robo, kwa sababu wanajua kwamba maisha ya Simba kwenye mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika ni robo finali. Ila niwaambie watani, mwaka huu target yetu kuhakikisha kwamba tunacheza nusu finali, tunakwenda finali ya shirikisho barani Afrika. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza na mipango iliyokuwepo, tunakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Mmedhamiria.
Yes. Tumedhamiria, nia tunayo na nguvu tunayo. Unajua siku zote ukitaka kupima na ukitaka kujua kwamba Simba mwaka huu anakwenda kuwa bingwa, andaa chakula nyumbani kwako, alafu kigawe kwa namna mbili, waeke vijana wenye umri mdogo na wape wazee wenye washazeeka. Maana yake vijana wenye umri mdogo wana kazi kubwa watakayofanya kwenye kula kuliko ni nani? Wazee. Sisi tuna vijana ambao soka la sasa linawahitaji. Sisi tuna vijana ambao wenye umri akina Teba wanahitajika. Sisi tuna wachezaji wenye umri mdogo akina Fernandes Debora wanahitajika. Huwezi ukategemea wazee wenye umri ambao umekwenda. Kuna baadhi yao sisi tulikaa nao zaidi ya miaka 3 4, wameshindwa kutupeleka nusu au katika mashindano ya klabu bingwa au ya shirikisho. Sisi tunawaacha, alafu wewe unawachukua unategemewa kupeleka nusu finali. It's not fair, huwezi kufika. Sisi baada ya kugundua tutafikaje nusu finali, na ndio maana tumechukua vijana wadogo. Leo wao wenyewe wakasema waachieni Simba wanajenga nini? Timu. Sisi tunakubali tunajenga timu, lakini ujenzi wetu unaendelea na mafanikio ndani yake.
Kwa mnajenga huku mnapata kitu.
Tunajenga huku tunapata mafanikio. Lakini jana nilikaa na mtani wangu mmoja ananiuliza, hivi Kisugu, ni kweli mnajenga timu au mnatudanganya? Nikamwambia jibu lipo, lakini kwa nini unaniuliza swali kama hilo? Akasema mbona ninaona kwamba Simba na mabadiliko makubwa kuliko sisi. Nikamwambia sisi tunajenga timu, yule bwana akaita ubishani mkubwa. Sasa hivi wao washakuwa wanabishana, wanasema Simba hawajengi timu, Simba yao timu yao imefanyaje? Imekamilika. Jibu tunawaambia Simba haijakamilika, Simba ndio kwa tunaijenga.
Bado kabisa.
Kabisa.
Ikijengeka itakuwaje?
Watajua wenyewe kutema au kumung'unya.
Ni kama mnatamba sana, mnaongoza ligi lakini pia mmemaliza group stage mkiwa kinara wa kundi. Kwa namna gani nawapa amani ya moyo pengine kuona msimu huu unaweza kwenda kuwa ni zamu yenu wana Simba hapa ndani na nje ya mipaka?
Moja ya kuwepo pale kuongoza kundi si kwa bahati mbaya. Katika lile kundi sisi ni majaanti. Ila kwa sababu ya siasa ya mpira kwenye nchi, baadhi ya wachambuzi na waandishi wa habari hawakutaka kutujua sisi ni majanti kwenye lile kundi.
Hawakusema
Wakati utaratibu unapangwa, sisi tulikuwa kwenye poti 1. Maana yake kwenye poti 1 wanaingia majanti wanne. Unapokwenda kugawa kwenye makundi, maana yake katika makundi manne, kila kundi kuna janti moja anafanyaje? Anakwenda. Katika kundi letu sisi ndio tulikuwa majanti wa lile kundi. Maana yake Dar es Salaam Young Africans pamoja na wachambuzi wangetupa hiyo heshima. Wangejua kabisa kwamba sisi tuna haki ya kwenda kuongoza lile kundi. Kwa hiyo sisi lile kundi hatukuongoza kwa bahati mbaya, ni haki yetu ya msingi kuongoza kwa sababu sisi ni majanti wa football katika lile kundi.
na wala haijawashangaza. Kawaida.
Wala sisi hatutushangaza kawaida. Ningeshtuka sana Simba angekosa kuongoza katika lile kundi. Kama tuliweza kuongoza kundi ikiwa klabu ya kwanza kwa ubora kwenye bara la Afrika Al Ahly, sisi tuliongoza kundi, tutashindwa kuongoza kundi leo kuna hawa nani Constantine? Tutashindwa kuongoza kundi kuna Bravo. Hebu kuweni na heshima basi hata kidogo na sisi. Sisi ni wasaba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Na shahidi Ally Kamwe, nendeni mkamuulize, kasema juzi. Tunawapita Simba tunawashusha katika saba, sisi tunapanda tano. Maana yake ubora wetu sisi katika saba anajua.
Sasa hivi wa sita
Sasa hivi wa sita, sasa hivi Dar es Salaam Young Africans anasema Soibangu yule.
anakukumbusha.
Sasa hivi wamekuwa na akili, wameanza kupata, wanajua ubora ule.
Kuna mjadala huu umeibuka baada ya kocha wa Young Africans kutolewa kwenye hatua ya kushindwa kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Akazungumzia juu ya ushindani wa ligi yetu na ndio maana imekuwa ngumu wao kufuzu dhidi ya timu kutoka ukanda wa kaskazini. Kazungumzia ushindani wa ligi yetu si mkubwa sana, akitaja kama sababu.
Waswahili wanasema mfamaji haishi kutapatapa. Kabla sijaingia ndani kufanya research ya hili jambo wala kulizungumzia, inatakiwa yule kocha wa Yanga Saidi yule, yeye sijui nani, lakini yule mimi namuita Saidi, atuambie Jumamosi amecheza Dar es Salaam Young Africans, Jumapili amecheza Simba Sports. Timu aliocheza nayo Simba Yanga Jumamosi ni Waarabu, wametoka Algeria. Timu anaocheza nayo Simba Jumapili ni Waarabu, wametoka Algeria. Anatoa sababu kwa sababu Yanga wamefungwa ligi dhaifu. Vipi Simba wameshinda kwenye ligi ambayo si dhaifu? Kwa hiyo waambie ukweli, dhaifu ni Yanga, dhaifu sio ligi. Dhaifu ni Yanga na waliokutana nao ndio dhaifu, sio ligi. Maana yake anaongoza ligi ya Algeria amefungwa na Simba Sports kutoka Tanzania, ambayo kocha wa Yanga anaitwa Saidi. Sijui injinia kapata wapi Saidi mzungu. Hivi kweli kuna Saidi mzungu duniani?
Kwa shida sio ushindani ama ubora wa ligi
Shida yeye yawezekana nakutana na timu dhaifu. Na hili inawezekana kwa sababu tumeshuhudia kuna baadhi ya mechi beki kapigiwa mpira anausindikiza, unafikiri labda anaingia ndani kwenda kulala
kwenye hii ligi yetu.
kwenye ligi yetu. Na ndio maana yule mchezaji aliosindikiza mpira walitaka kumsajili. Kocha anamaliza mpira anasema yule sio mchezaji, msimsajili. Wewe unajua hilo? Kodi hiyo. Hiyo kodi chukua.
Niondoke nayo.
Hey. Walitaka kumsajili. Kwa hiyo udhaifu uliokuwepo, yawezekana Yanga dhaifu wanakutana na kwenye ligi na timu dhaifu, sio ligi. Ligi yetu ni ya sita kwa ubora katika bara zima la Afrika. Unazungumzaje kama ligi hii dhaifu wenye mpira wao wamesema sisi tuna ligi bora? Lakini nikwambie jambo moja zuri. Mchawi anamjua nani? Sema mchawi mwenziwe.
Ndio.
Kama ligi yetu dhaifu, inakuwaje kocha ambaye yeye amekuja kufundisha kwenye ligi dhaifu? Dhaifu jumlisha dhaifu sawa sawa na nini? Kwanza kaanza yeye aliingia contract kukubali kuja kufundisha kwenye ligi dhaifu. Atuambie yeye dhaifu kwanza, namba moja. Wewe unasemaje?
Kwa hiyo ziko sababu ambazo zimesababisha watolewe, lakini sio ugumu ama ushindani wa ligi.
Uwezo. Na moja aliyesababisha Yanga kufeli ni yeye mwalimu. Kwenye game approach yake amefeli. Mpira ni mchezo wa wazi, sisi tumeona kwa macho. Awaambie ukweli wana Yanga kwamba mimi nimefeli, mnisamee, mashindano yajayo nitajipanga. Asisingizie udhaifu wa ligi. Ligi yetu iko strong, so dhaifu. Leo nenda kaangalie first 11, hata ndugu yangu anajua mpira hapa. Unaendaje kuweka mastreka wote watatu tegemezi wenye aina ya staili kucheza sehemu moja, unaenda kuwapanga uanzisho, unamfunga nani? Nani unamfunga? Yaani hawa wangejiongeza ni bora mara 100 Wangeenda kumsajili Jobe angewasaidia, kwa sababu hata sisi Simba alitusaidia, alitupeleka robo finali.
Funga kwenye zile goli 6 kama sio 7.
We kama una timu striker unamtegemea afunge mpaka akaombewe, unaweza kwenda kufunga klabu bingwa? Kama mchungaji hayupo, nani atamuombea? Ndio mastrika wa Yanga ili wafunge wakaombewe. Ewe Mungu Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, utukufu wako uwe, umjalie nguvu striker wa Yanga aweze kushinda mechi na Waarabu. Anaumwa mchungaji, nani atamuombea?